Kukamatwa kwa jamaa huyo kumejiri siku mbili baada ya mauaji ya David Turbert, mtalii kutoka Uingereza, na kutekwa nyara kwa mkewe Judith Turbert. Kulingana na mkuu wa wilaya ya Lamu Magharibi Stephen Ikua, mshukiwa ambaye ni raia wa Kenya na mkazi wa Lamu anaaminika kuwa mwanachama wa kundi la Al-Shabaab.
Ile kijana alipanga hiyo mambo ni kijana wetu. Kijana amefanya kazi hapa kwetu, baadaye akahama kwa hiyo sehemu nyingine, hiyo nchi jirani. Yamepanga hii mambo na vijana wengine hapa.
Mshukiwa pia anadaiwa kuwa mfanyikazi wa zamani wa hoteli ya kifahari ya Kiwayu, na uchunguzi wa maafisa wa polisi umebaini kuwa alishiriki katika kupanga uvamizi uliotekelezwa na wanamgambo hao kutoka Somalia. Lakini kinachotatiza wenyeji ni je, mbona maafisa wa polisi hawakuchukua hatua madhubuti wakati wa uvamizi huo, ilhali hoteli hiyo ipo mita 200 kutoka kwa kituo cha polisi?
Kwa hivyo hata tunalaumu serikali, ni watoto wetu wanajihusisha kwa hii mambo na kutuletea hasara.
Inaarifiwa kuwa kundi hilo tayari limeamrisha kupewa fidia ili kumwacha huru Judith Turbert, japo haijabainika kiasi cha fedha walizoagiza, huku maafisa wa polisi na wanajeshi wakiwa bado wanashika doria katika hoteli. Akithibitisha mauaji hayo siku ya Jumapili, kamishna wa polisi Mathew Iteere alisema kuwa haijabainika wazi kusudio la shambulizi hilo.
They were the only tourists in that resort, and here we have got quite a number of cottages. They do not even have doors, those cottages. They gained entry so easily, and it was only one shot. I think the husband resisted from what we can be able to gather. He resisted, and that's why he was shot.
Swala la utekaji nyara wa raia wa kigeni limeonekana kuota mizizi mpakani mwa Kenya na Somalia, huku maharamia wakitumia hii kama nafasi ya kujifaidi. Itakumbukwa kuwa mwezi Novemba mwaka 2008 watawa wawili walitekwa nyara, na mwezi Julai mwaka 2009 wafanyikazi watatu wa shirika la utoaji msaada kujipata kwenye mtego huo. Zubeida Koome, KTN Leo.